Mwanamichezo, karibu sana tu yazungumze yale mazuri ya kimichezo. Niko na shabiki wa Simba MZEE wa MABOMU kuyazungumza yale mazuri ya kimichezo, hasa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya wana TP Lipamba kule Mwanza, Pamba Jiji. Lakini kabla ya hicho, tuongelee kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na za chini chini kabisa, tunasikia kwamba upande wa pili wanamnyatia Pinpin Camara. Ukiangalia pale golini kuna Jibri Kasali. Kwanza kwema ndugu yangu.
Kwema ndugu yangu, kama kawaida. Mara ya mwisho ndio na ilikuwa lini? Ilikuwa Alhamisi ile. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, nilisafiri tulienda Arusha. Kufika Arusha kule, Mungu si asmani, mvua ikamwagika, ngoma ikupigwa lakini yote kwa yote, kwa yote kwa yote tunawaambia haikupigwa Arusha, itapigwa Jumapili hapo Meja Jenerali Isamuhyo.
Poleni sana.
Kazi wanayo yaani wale wanakimbia tu, tunaambia kabisa kifo hakikimbiliki.
Raundi ya pili, Raundi ya pili.
Tarehe 22 watasogea hapo Meja Isamuhyo, yale watakumbana nacho watakachokumbana nacho.
Lakini umejisikia vibaya mechi kutokuchezwa huko Arusha?
Kwa ile mvua, yani kwa mfano ingekuwa imeahirishwa tu bila tatizo lolote ningesikia vibaya, lakini kwa mimi mwenyewe kwa sababu nimeshuhudia ile mvua na ule uwanja jinsi ulivyo mitope kibao, mimi nimeridhika, japo nimetumia gharama nifanyaje, lakini nimeridhika. Hilo mimi sina shaka, nimeenjoy kwa sababu hata kufika tu Arusha, watu wa Arusha wenyewe walivyoniona walifurahi sana kuniona mimi, kumuona MZEE wa MABOMU walifurahi. Nimepata vitu vingi, nilipata kapelo, umeelewa, nilipata kiingilio maana mimi mpaka nauli kiingilio kule nilipata kwa watu wa Arusha. Nasema tena watu wa Arusha nawashukuru sana kwa mioyo yenu hiyo hiyo, na ninakuja tena tarehe 9 mwezi wa 4 nakuja tena Arusha na, nakuja na kapu make ile kapu mlilipenda, nakuja nalo tena tarehe 9 tupo tena kwa Arusha.
Bwana, tukiachana na hicho, golikipa wenu Pinpin Camara muda mrefu hamjamuona langoni kwa sababu ya majeraha yalikuwa yanamsumbua ya goti na kufanyiwa upasuaji, lakini mmesajili golikipa mwingine Jibri Kasali ambaye anaonekana kuwa na kiwango kizuri zaidi, na kama unavyojua kanuni za TFF hairuhusi magolikipa wa kigeni wakawa wawili, na Kasali kasajiliwa miezi 6 na bado hajaongezewa, lakini za chini chini kabisa Young Africans ni kama wanamhitaji sasa Pinpin Camara kwa ajili ya kwenda kuziba pengo la Diarra ambaye huenda akatimka kwenye msimu huu utakapomalizika.
Sawa sawa. Majeraha.
Kwa upande wenu mnaridhika na kiwango cha Jibri Kasali ambacho anakionyesha ama mnamhitaji zaidi Camara?
Sisi wale makipa wote wa kwetu ni wazuri, Camara mzuri, huyu Camara nani huyu Jibril Kasali naye pia ni kipa mzuri. Hilo tena jambo hilo tunawachia wenyewe sasa viongozi watakavyoamua kati ya Camara na Jibril Kasali nani nani tubaki naye. Lakini kwa kusema Yanga kumchukua Camara kwa sababu Camara bado ana mkataba na Simba. Sasa wale hela ya kununua Camara hawana. Hii sasa hivi ni porojo tu, kwa sababu ule kuja kuvunja mkataba pale Simba ili tuwape hela hiyo wale hawana. Kwa hiyo hizo tu zimebaki tu ni story. Lakini hapa mimi narudi kwanza katika mechi ya Jumapili iliyochezwa Jumapili hapo Benjamin Mkapa. Mimi nashangaa leo hii Yanga wanalia, wanasema wamenyimwa penati. Leo Yanga hakulia penati. Wewe unalia penati wakati wewe mwenyewe hata shuti, kwa sababu katika mpaka dakika 90 zote zikakamilika wamepiga shuti moja tu golini kweli, afu leo ukalilia penati. Sisi tunasema kabisa Yanga ni mbovu mwaka huu, Yanga ni mbovu, ni mbovu kabisa, yani imekwisha. Na safari hii kama Yanga anachukua ubingwa wa nchi, mpira Tanzania tutakuwa tumeudhalilisha na kuutukanisha. Yani Yanga akichukua ukombe mpira tutakuwa tumeudhalilisha sana nchi hii, sababu haiwezekani timu mbovu ndio ikachukue kombe, tutakuwa tumetukanisha mpira wa Tanzania.
Kwa maana hivyo Young Africans wana timu mbovu na nyinyi mna timu nzuri.
Yanga inashuka, Simba inapanda. Simba sasa hivi imepanda, yani tumepishana nao, sisi tunaenda juu, wao wanarudi chini, kwa sababu kitu kilichofanyika sasa hivi watu Yanga wanashindwa kumwambia Engineer Hersi ukweli kwamba bwana, sasa sisi kwa sababu wanashindwa kusema, sisi tunayasemea sisi kwamba bwana Yanga Engineer Hersi sasa hivi anapigeni, kwa sababu wachezaji wote anaoleta huyo si Bube si nani, kuna achana na ile ipo, kuna ile mwingine ana bila salasa hivi Buba sijui Buba Jemeni yule. Sasa mchezaji kama mzuri anakaaje benchi? Ina maana mchezaji ni mbovu, umeelewa? Ukija Depo hakuna mchezaji, Okelo Hakuna mchezaji. Yaani kwa kifupi, yani Yanga usajili wao ni mbovu, umeelewa? Ina maana kwa kifupi Engineer Hersi anawapiga sasa, lakini Yanga kusema wanashindwa na kilichofanyika ili mradi kwa mpira walicheza mbovu Jumapili, kwa sababu Jumapili amecheza mpira mbovu, ili mradi sasa kuondoa watu wasiseme, ndo wakaamua kuwafutulisha futari ya nani ya miogo na maharage. Maana jana kulikuwa na futari ya miogo na maharage. Mimi nilialikwa na Ally Kamwe nikaenda. Kufika pale nikaona futari yenyewe ya miogo na maharage. Nikabidi mimi nikaacha nikaondoka. Sikula. Kwa sababu tukulaje? Yaani kwa sababu ile futari ya miogo na maharage, mimi kule uwaga nikiweka futari na miogo na maharage, unajua natafuta na samaki mkubwa naweka ndo na futuru. Sasa unatuwekea futari ya miogo na maharage. Eh? Mimi sikula, nikabidi niondoke, nikaona ujanja ujanja tu. Ina maana ile yote kuweka vile ili mradi watu tusiseme kwamba Engineer Hersi ametupiga. Maana usajili wa Engineer Hersi wametupiga. Sio atuletea kina Dumbia, sio kina nani. Sasa sana sana.
Na hivyo wewe unaumia Young Africans kusajili wachezaji wabovu.
Sasa hivi sisi tunataka mpira ukue. Sasa kama mpira unakuwa, unasajili vipi wachezaji wabovu? Kwa sababu Simba angalia dirisha dogo alichokifanya. Ina maana wameleta mashine za ukweli. Mashine zimekamilika. Ukiangalia Libasege, boka la mashine. Maka Libasege alimpima umri nani? Alimpima umri nani? Mohamed Hussein. Akapima umri akaambiwa bwana vipi uko vizuri? Una miaka mingapi? Una miaka 12. Una miaka 12 kweli? Akafuatwa namna hiyo. Kuonekana akaonekana miaka 45. Umeelewa? Huyo Libasege alimpima. Ukiangalia huyo Ogla yuko vizuri. Mwamba Lusaka Chama amerudi tena upya kama mtu mwenye miaka 25 hivi. Chama ni jinsi unavyomuona. Simba sasa hivi iko vizuri. Umeelewa? Na sisi tunasema kabisa mwaka huu hapa ubingwa si hatuuachi tena, yote miwili hatumwachii mtu. Na nakwambia kabisa tunakwenda kwa Pamba. Pamba afanye atake asitake, si pointi tatu na muhimu nazo. Huyo mkuu wa mkoa hizo hela anazoapa anazoahidi, huyo kaidi kwa sababu anajua hawezi kuitoa. Yaani milioni 100 Yanga Pamba akishinda akimfunga Simba, huo ni uongo. Yaani kazungumza tu ili mradi naye aonekanike kwenye TV. Maana mkuu wa mkoa naye kataka aonekanike kwenye TV. Kwa sababu wewe huwezi kwenda kuahidi kwamba Pamba wape 100 eti amfunge Simba. Pamba si kumfunga Simba, hiyo swala halipo. Sisi Pamba kwa vyovyote atake asitake ataachia tu, tutamgonga. Si Pamba kumgonga lazima.
Young Africans wanakabiliwa sana na majeruhi. Tumeona hata jana wametoa orodha ya wachezaji ambao wana majeruhi. Tumeona Dickson Job, tumeona Boka, Edmund John, wachezaji wengi tu. Kama sasa hivi ukianza kupiga mahesabu ni kama unapata wachezaji tegemeo saba wanakuwa nje Young Africans. Inakuwaje hapa, pengine la kuwaambia, pengine kinachowasumbua ama ni daktari wao wa viungo ama daktari wa Young Africans ama wachezaji wa timu zingine wanatumwa kuwaharibia Young Africans wachezaji wao?
Ile wachezaji wa Yanga kuumia, ile ni albadili. Ile albadili tuliosoma ile wakaleta dharau, yani swali dharau ile albadili kwamba bwana hii albadili gani ya uongo uongo. Sasa ile albadili ile ndio inafanya kazi. Ile albadili ile somo ile wakaiona ya uongo ya ujanja ujanja. Albadili sasa leo ndio inafanya kazi. Ndio kama vile unaona sio yule tu, mpaka Engineer Hersi yule pale. Utasikia muda sio mrefu na utasikia majeruhi. Mimi nakwambia kweli, Engineer Hersi utasikia naye majeruhi. Ile albadili inafanya kazi kwa sababu albadili tumeisoma unafiki. Wale manafiki nafiki wote wale walikuwa wanacheza chezea Simba ndio sasa bala yake ndio kama hili hapa. Kwa sababu kama siku ile Jobu hakuguswa, lakini leo mwaka mzima acheze.
Na kipindi anaguswa ule mgongano kule Zanzibar, watu wengi walimwangukia Dickson Job na kusema kwamba alikuwa anakimbia ile kazi ya wachezaji wa Simba, lakini tunaona alikuwa serious, mwamba akafanyiwa upasuaji huko South Africa.
Yule sio kama alikimbia kwa sababu yule kwanza, unajua sisi ndio ambao watu
Wengi pamoja na nyinyi mashabiki wa Simba
ndio maana nakwambia sisi ambao tunacheza mpira yale mambo tunajua, kwa sababu ukicheza mpira siku kama kwa mizigo ile ya uchawi ukiwa umeibeba wewe, yani siku uje mpira hata kama usipoguswa ni yani unaweza ukajikuta ukaumia kidogo, basi ndio biashara imeisha. Sasa yule Jobu siku ile mechi ya Simba na Yanga kule Zanzibar, yule Jobu ndo alibebeshwa mizigo, umeelewa? Kwa hiyo ile mizigo ile aliyobeba yeye sasa ndio ile imekuwa mizito, mwisho wa siku ndio vile yule sasa sio yule ndio na Jobu ndio mpira umesha, ndio biashara yake imeisha pale.
Anakaa nje wiki 3.
Sio wiki 3, yule anamaliza kabisa. Yule ndio mpira sasa hivi Yanga atafuta beki mwingine. Jobu ndio nakwambia wale watafute beki mwingine.
Lakini kwa kumtegemea Jobu, shughuli yake Jobu imeshaisha, kwa sababu huwezi ukaenda kubeba ilizi ukaja kwa ajili ya Simba uiroge Simba, hiyo ni ngumu, lazima uumie.
Bacca naye anakuwa nje kwa wiki 3. Ibrahim Hamad Bacca.
Ila nakuja sasa nawaambia timu yangu sasa, maana ukiondoa Simba Sports, timu nyingine inayofuata ni TRA United. Ile ndio timu yangu nayo pia ile kidogo iko moyoni, timu ninayoipenda TRA. Nawaambia kabisa waangalie wanapokwenda na Yanga wasiingie vyumbani, yaani kesho vyumbani mle wasiingie, kwa sababu wale wanakuwa na tabia yao ya kunyunyiza.
Young Africans wanafanya hivyo vitu. Wanafanya hivyo vitu.
Sasa si ndio juzi mechi ya juzi hapa wote wameshindwa kuingia vyumbani.
Young Africans hawakuweza kuingia vyumbani. Azam sikupata taarifa zao, lakini Young Africans waligoma na kusema kwamba kulikuwa kuna harufu mbaya wanaisikia. Wangewezaje kufanya hivyo wakiwa wao ndio wahusika?
Yale sisi wale tunavyowajua Yanga wale ni wazee wa dawa, wazee wa kupuliza dawa wanajulikana ni Yanga, ila tu wale pale wajifanya kukaa pale ili mradi kuzuga kwamba sijulikanike wao ndio walopuliza, lakini Yanga ndio alipuliza katika vyumba vya Azam, hiyo inajulikana, umeelewa? Ndio maana Azam wale hawakuingia vyumbani, kwa sababu vyumba vile vilikuwa vina. Sasa Yanga wakaona ili mradi wajitoe, wajue wasionekanike nao wapo, ndio maana nao wakajifanya kukaa sebleni ili mradi waonekane nao pia kwa kumepulizwa. Lakini sasa sisi tunawaambia kabisa Zanzibar ndio alienda akatoboa toboa matundu wale, Yanga ndio alitoboa. Na sisi tukaona matobo ametoboa toboa, tukutana na sasa kuingia vyumbani, ndio shughuli yao umeona ile. Yaani kama Yanga usipoingia vyumbani, ujue ukirudi wewe wale wanakuwa wanatepeta. Umeelewa? Yaani Yanga bila kufanya ujanja ujanja na ngai wanatepeta kabisa.
Pengine hii hali sasa inakomeshwaje? Hii hali ya kunyunyuzia vitu uwanjani na kupuliza kemikali kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji.
Unajua kumwaga maji sio tatizo, sio kosa. Kwa sababu kama Simba sisi
Maji pia kemikali pia inafanana na maji.
Simba Sports Club anachukua anachota maji anua anamwaga uwanjani. Kumwaga maji uwanjani sio kosa. Tatizo kosa kubwa kama kupuliza dawa vyumbani. Hili ni kosa kubwa kwa sababu unapopuliza vyumba vya nani dawa kwenye vyumba unaumiza watu. Kwa sababu baada ya miaka kadhaa huyu mtu akiacha mpira ndio unakuja kusikia mtu kichaa au unasikia mtu anaumwa, kwa sababu hizi dawa zinazopulizwa kwenye vyumba tunaumiza vijana. Hii dawa kupuliza dawa vyumbani waache.
Inakomeshwaje sasa?
Sasa hii ndio TFF tuangalie, inabidi watengeze adhabu kali kwa mtoto atakayepuliza dawa kwenye vyumba, anatakiwa timu ishushwe kabisa daraja, kwa sababu hapa ina maana inatafuta ushindi wa magumashi. Sasa timu kama inatafuta ushindi wa magumashi inatakiwa ishushwe kabisa daraja. Sasa kwa mfano kama hii hapo ikitumika sheria, Yanga inatakiwa ishushwe kabisa daraja, tena iende daraja la 4, kwa sababu kwa kitendo cha ushindi wake wa magumashi. Tena sio sasa hivi, toka misimu iliyopita Yanga ndo staili yake hiyo, lakini safari hii kwa sababu watu wameshashtukia, ndio maana wanalalamika wao, oh, sijui dawa dawa. Wewe Yanga kupuliza dawa nani wakati wewe ndio unapuliza kwenye vyumba? Mimi nakwambia kabisa hii Yanga safari hii ni mbovu. Sasa kwa sababu Yanga mbovu, wanachotafuta wao yani njia mbadala ili mradi Yanga aonekanike bado wazuri, lakini mle kabisa Yanga hamna kitu. Kesho TRA kama kutakapo wasipoingia vyumbani, TRA wasipoingia vyumbani, yani hiyo nani faini ya milioni 5 hiyo wao waiandae, kama hawana wanifuate mimi nitawapa, lakini mimi nashauri kesho wasiingie vyumbani, na kama TRA hawakuingia vyumbani, basi Yanga goli 2-3 zipo, lazima wafungwe.
Young Africans inaenda kwenye mchezo huo dhidi ya TRA ya Arusha ambako wenyewe hamkuweza kucheza, hamkubahatika kucheza nao. Wanaingia kesho wakiwa na wachezaji ambao mara nyingi hawatumiki ama hatujazoea kuwaona kwenye pitch. Wanaenda kwenye mchezo ule wakiwa wachezaji wao muhimu hawapo. Ibrahim Hamad Bacca, pengine Yanga itawasumbua inaweza kupata kashikashi gani kuelekea katika mchezo wa TRA?
Yani Yanga sio kani mabaka, yani hata kama ile Yanga imetimia,
Kuna wachezaji wao muhimu hata
Ndio nasema hivi, ile hata kama wachezaji wao wametimia, kama Yanga hata kama itimie kabisa kwa TRA, kwa mfano kama wasipopuliziwa dawa vyumbani, Yanga haiwezi kutoka salama. Yani ile TRA jinsi ilivyo sasa hivi, kwa mfano kama wasipoingia vyumbani, hata kama Yanga itimie, yani hata kusiwe na majeruhi yoyote, ni Bacca awepo, Jobu awepo, Yanga kifo ni lazima. Safari hii Yanga ni mbovu, mimi nakwambia kweli, Yanga ni mbovu, lakini wao wenyewe ukiwaambia hivyo hawataki kukubali kwamba Yanga mbovu. Na mimi narudia tena, mpira Tanzania, kama Yanga atachukua kombe, tutakuwa tumeutukanisha mpira Tanzania, kwa sababu haiwezekani timu mbovu ichukue kombe.
Unatamani kuona timu gani ikichukua kombe?
Sio kutamani, wewe mwenyewe kabisa unaona Simba Sports sasa hivi imetimia. Alafu kesho kutwa tu hapa tunapokea na Eliza. Kwa sababu kombe lile pale linapopokelewa inaingia kwenye Eliza. Umeelewa? Sasa haiwezekani ukachukue kombe hapo kaliingiza gari katika nani? Katika ice kile. Ni matusi kutukanisha mamake wakipokea kombe wanaweka kwenye malori. Ah, sio sawa kwa Sio natamani Mimi sitamani.
Unatamani kuona Simba akichukua ubingwa, lakini yuko chini.
Safari Simba ndio bingwa, usiseme natamani. Mimi natamani nini? Simba sasa hivi ni bingwa. Usiseme mimi natamani. Unajua utachezea makofi sasa na wewe. Kuna baba za kutamani utachezea makofi. Mimi nitamani nini sasa? Angalia bwana, heshimu. Ninakwambia vipi, Simba sasa ndio bingwa. Biashara kuna bana natamani, siku nyingine unaweza swali kama hilo utachezea makofi bure. Simba bingwa.
Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Upo nyuma ya pointi 3 na raundi ya pili imeanza. Young Africans ana michezo yake na Simba na michezo yake.
Sasa kesho nakwambia TRA kesho anapunguza pointi. Inabakia mimi na Yanga pointi sawa. Kesho mimi na Yanga tutakuwa pointi sawa. Tarehe 5 mwezi wa 5, umeelewa? Tarehe 5 mwezi wa 5 mimi simwachi salama, nampiga, namwacha. Kwa ndio maana nikwambia safari hii Simba ni bingwa. Hii biashara kuniambia si una nani una nani, sitaki tena. Usiniulize swali hilo. Haya.
Uko na
Yaani sasa hivi wewe baba naangalia.
Simba ukiwa kileleni.
Eh?
Ukiwa kileleni.
Kileleni bibi. Sikwambia mimi tarehe 5 mimi sinarudi kileleni bana. Angalia bado oya. Eliza. Utakuchapa makofi unajua, usinikasirishe.
Hapana, tunaongea football.
Haya.
Tunaongea football.
Sasa hapo unauliza Simba kuchukua. Yaani Simba kuchukua ubingwa ni kama kifo na binadamu. Yaani unajua binadamu lazima afe. Sasa na Simba yani kuchukua ubingwa ni lazima. Sasa unakuja kuuliza maswali, oh,
Atapewa kombe kabla akiwa bado na mechi ama tutegemee mpaka mshindi wa mwisho kwamba watakutana Simba pengine na timu fulani?
Yani kwa vyovyote utakavyotaka iwe bado mechi kapi, iwe mpaka mechi ya mwisho, lakini mwaka huu hapa kombe sasa tuliachi. Na nakwambia kabisa hapo unavyoona tu maji tu haya wanaanza kulialia maji. Kumwaga maji wanalialia. Sasa kinachofuata sasa chumba namba 4 kile tukishakifungua kile.
Chumba gani?
Chumba namba 4 tukikifungua.
Kina nini?
Nasema hivi chumba namba 4 tukikifungua, ndio watalia zaidi. Mimi nakwambia kweli.
Mmekifungua.
Bado akijaanza kufanya kazi. Sasa tumeangalia tu kwa sababu tunaona tukimwaga maji wanalialia. Sasa tuko na maji. Tukiona maji sasa wameyazoea, tunafungua chumba namba 4. Kazi wanayo hao. Dawasco, maji ya Dawasco tu, maji ya Dawasco wanaogopa. Na mengine tukichanganya kidogo na ya Mwamposa, maana tunachukua Dawasco tukichanganya na Mwamposa, watu wanalia.
Nyinyi mliogopa kuingia vyumbani kule Zanzibar.
Sasa kule umesikia? Kule Zanzibar wale kabisa unaona kuna matundu yale. Watu wametoboa Sio kamera bana, wewe matundu yale kabisa.
Kwa kamera. Matundu ya kamera.
Sio matundu ya kamera. Sisi yale tunajua matundu ya nani ya kupuliza, sio tunafahamu wale wazee wa kupuliza puliza. Umeelewa? Sisi yale matundu tuliyaona, sisi tukakaa. Milioni 5 sio tushalipa milioni 5 ya faini. Na naambia na TRA kesho wasiingie vyumbani. Kama milioni 5 hawana waje wachukue kwangu mimi ya faini nitalipa mimi. Kabisa nakwambia. Lakini vyumbani wasiingie. Na sipoingia vyumbani TRA Yanga achomoki, si chini ya goli 2. Na swala la Pamba, Pamba sina kwambia kabisa hatukuachi. Sisi tunataka ubingwa. Sasa kama tunataka ubingwa, wewe Pamba huwezi kutuzuia, sisi tuchukue ubingwa.
Pamba mnamwamini kwamba hana company?
Nani Pamba? Hapa Pamba kampani yake si ipo, si mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa jana sikapa milioni 10. Sasa tunaambia
Sije mkaanza kulia.
Sisi hatuwezi kulia. Na sisi tunaambia kabisa wewe mkuu wa mkoa, hiyo biashara unaoifanya ujue Pamba unataka kuishusha daraja. Kwa sababu ikija Simba unakomaa nao. Akija Yanga unaifanya unatulia. Sasa biashara hiyo sisi tunaambia kabisa matajiri wapo Mwanza. Kwanza sasa Pamba wasiisaidie.
Hampendi ushindani.
Umeelewa? Isaidiwe na Yanga tu.
Hampendi ushindani.
Sasa ushindani kwa nini ikija Yanga mbona hawi kipaumbele? Anatulia. Ikija Simba ndio aipaga namna gani? Sasa angalia bwana. Wewe kwa mkoa hiyo Pamba utaishusha daraja. Kwa sababu sisi watu wa Simba tutaambia kabisa matajiri wasichangie. Lakini si Alhamisi Pamba kukupiga wewe ni lazima.
Young Africans wanalalamika kwamba wamekuwa wakicheza mfululizo hawapati muda wa kupumzika, ili hali Simba hapa karibu siku 4 wamepumzika.
Sasa wanalianishwa na kikosi kipana au hawana kikosi pana au kwa sababu ana wachezaji wabovu. Yaani ile ukimwona mtu analialia vile, oh, kwa sababu nimeitoa, kwa sababu ina maana kikosi chake ni kibovu. Ukimwona mtu ana timu mbovu ndio vile kila kitu anaonewa, sababu timu yake lazima akubali kwamba safari timu yake ni mbovu, lakini hataki kuelewa. Sisi tunakwambia kabisa Yanga ni mbovu. Ni mbovu.
Shukrani sana mzee wangu.
Haina shaka. Karibu tena.